Welcome back. You're watching Checkpoint. To a sad story now. 7 members of one family perished early Sunday in a tragic fire incident. The dead were a couple, their 3 children and 2 grandchildren. All the deceased were burnt beyond recognition in the fire incident that happened in Ngimari village in Embu County. The cause of the fire was not immediately established, but residents suspect it could be the work of arsonists.
Tulipolala, mimi kuamka kama saa 9:30 hivi, saa 10, ninaona mwangaza mkubwa sana upande huu. Mimi nikafikiria ni gari zinamulika. Nikatoka nje. Kutoka nje ninaona moto mkubwa sana iko hapa. Nikakuja tu nikakaribia. Nikaona nyumba inachomeka. Nikawaita, hawakuitika. Pengine walikuwa wamewezwa na moto.
Pole kwa familia na watu wale wa kijiji hiki kiko hapa, tuweze kusema sasa yamefanyika, lakini tuombe Mungu aweke nguvu. Yangu ni kuuliza serikali iweze kukuja kuangalia ni kwa nini nyumba imechomeka, kwa sababu hakuna stima. Pia watu wakati walitoka kwa baba yao hawakuwa wamekosana ama kukuwa na shida yote. Wafanye investigation tujue moto imetoka wapi.
Quite unfortunate. Now, moving on, the second GSU officer killed in the Turkana banditry attack has been buried in Kiamanyeki in the county of Kirinyaga. Leaders who attended the burial ceremony have called for a permanent solution to the runaway insecurity in the volatile Kerio Valley region. As Elvis Kosgei reports, a section of Turkana leaders are planning to sponsor a bill to force the government to compensate victims of livestock theft.